Sige for that. He was earlier on speaking to truck drivers on various challenges that they are facing. Let's move on. And 6 people have so far died, 13 others injured following tribal clashes between Maasai and Kalenjins in Narok. Security has also been beefed up in the area to curb further attacks. Rift Valley Regional Commissioner George Natembeya has also banned politicians and political events, saying they pretend to donate food and sanitation facilities, but in real sense, they are inciting people.
Labda ukichagua mtu ambaye ni kabila lako ndiye atakuja kusaidia wewe kabisa. Wale ambao wanang'ang'ana kusema wanataka mtu wetu akuwe kiongozi, waulize wale ambao watu ni viongozi wamewasaidia namna gani kule Narok. Yeah. So lazima tuanze kufunguka akili. Haitakuwa kwamba sisi sasa ni kudeploy askari kila mahali ati watu askari wakae pale ndio watu wakae kwa amani. It's not possible that inapeana very bad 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 image. Ni kwamba mtu uelewi maslahi yako ni gani. Lazima kuja mwambie wewe ukikaa kwa amani, watoto wataenda kwa shule vizuri, utalima shamba lako, utafanya biashara, you gain more wakati kuna peace kuliko kama wakati kuna vita. So tumeamua kwamba hatutakubali mtu yote kule abebe silaha. Hii mambo ya mishale, uta na ile nyingine. Kuna jana kulikuwa pia na shauku kwamba kuna watu labda walikuwa na bunduki kule, pia tunajaribu kutafuta tujue hiyo bunduki ambayo ilitumika jana ilitoka wapi. Maana ikifika stage kwamba mtu anaenda kutafuta bunduki kwenda kutumia kumuua mwenzake, Mkenya mwenzake again, ni jambo ambalo sio jambo mzuri. So wale ambao walitumia bunduki jana, tumeweka mikakati on the ground kuhakikisha kwamba ile bunduki inapatikana na mwenye alitumia ile bunduki kumuua mtu pia anafuatwa na sheria. Pia vile nimesema, hatutaki sasa wanasiasa kwenda kutembea hiyo sehemu hiyo kwa sababu hawana biashara yote ya maana ila ambao wanafanya pale ila kupeleka uchochezi huko. Kwa hivyo we are going to ban all political activities katika hiyo sehemu. Jambo la tatu, wale askari ambao walikuwa pale initially kuanzia Saturday, kazi ilikuwa nyingi sana, ni kama wakakuwa overwhelmed. Tangu Sunday jana tumeongeza askari. GSU walifika huko jana. Leo pia kuamkia leo tumepeleka askari wa anti-stock theft unit kutoka Gilgil, tutaongeza wengine leo in the course of the day. Ile sehemu ya Narok South vile tunaongea kwa sasa, utulivu umerudi pale, hakuna shida sahi. Mahali ambapo kuna challenge vile tunaongea saa hizi ni upande wa Olposmoru, ile Narok North ambapo bado kuna running battles. Na kuna askari wetu wako pale, tunataka kuongeza wengine kuhakikisha kwamba hali tulivu inaregea. Mambo ya watu kupiga nduru tumekuwa tunaongea kila saa, inaleta taharuki bure. Saa hizi ukienda kule Narok South, kule na kule Olposmoru, utapata watu wanapiga nduru from all over the place. Kule Amalo watu wanapiga nduru, Olenguruone wanapiga nduru, pande ile ingine Olengapi kule Olposmoru watu wanapiga nduru. So unapata inaleta hali ya taharuki sana. Na wale ambao wanapiga nduru ni wanaume. Sijui kwa nini wanaume ilifika ziwani wanaanza kupiga nduru. Mwanaume anapiga nduru kabisa, eh? So mambo ya kupiga nduru pia, hiyo mambo going forward hatutaki mambo ya kupiga nduru kabisa, eh? Watu wasipige nduru. Na tuko na mipango ya kuhakikisha kwamba hizo sehemu ambazo zimekuwa na challenges tunaweka askari wanakaa pale permanently. Kuna proposed areas ambayo tumetoa, tumekuwa kwa mkutano na tunaenda kuweka those proposals. Sehemu kama ile Ololoi Pangi mahali vita inaanzianga hiyo ya Ololwasi, upande wa Narok South, nataka tuweke formed unit hapa, kama ni GSU weke pale. Area ya Tegat tulikuwa tumepropose kwamba tuweke anti-stock theft unit. Ile area nyingine ya Olposmoru kwa sasa tuko na askari wa GSU wanakaa pale kwa police post, lakini nataka waende kwa ile area ambayo wananchi walikuwa wametupatia karibu eka 2 wakae pale, ili wakati kuna shida ya mambo kama haya response time inakuwa ni kidogo. Hiyo area iko kubwa and for now it's not properly policed. Na hakuna barabara, so hata askari wetu wakienda pale mara nyingi wanawacha gari, watu wanatembea over 30 kilometers. Na hao vijana unajua wako all over the place, wanakimbia pande hii, wanarudi pande hii, wanakimbia pande hii. Unaona watoto wadogo sana, watoto ambao wako kwa primary school 12 years, 13 years ndio wanapigana hii vita na kuchoma manyumba. So we are going to have officers there ili kama kuna shida kama hiyo wana respond kwa haraka. Of course pia tunataka kupanga kesho, tunataka kwenda kutembea kule kuangalia vile hali ilivyo. We are hoping kwamba by the end of today hii mambo itakuwa imekamilika.